Assalamu alaikum, welcome back to my YouTube channel. I know hamjazoea kuniona hivi, mshazoea nikipigwa mifagio, nikipigwa na watu, nikipigwa na waizi, but this is a new content imekuwa requested na most of my subscribers ambao wengine wako nje, hata wazungu pia washan text wataka kujua what is the best Mombasa breakfast. So I decided to do this video ambayo kushowcase the local breakfast ambayo tuko nayo hapa Mombasa, ambayo ni most common na ni rahisi kununua. So sitakuwa peke yangu kwenye hii video, I'll be joined by LILKINDY
Ah. Mimi nisikize yule.
na yule madevu marefu MBARAK_FULLVIRUS7, tutakuwa naye pamoja kwenye hiyo show.
Who is now behind the camera?
So this is LILKINDY, let him introduce himself.
Hi guys, what's up, man? This your boy LILKINDY Graphics Production. You know, you've seen me, shilingi shilingi. Yeah, this is me.
So tuache maneno mingi pia tuenzetu tukale pale, watu watabweka katikati, au sio? Twende tukale.
Ah, twende.
So we are on our way, we are heading back there. Twende tukasanitize matumbo kiasi, tukatoa hizo pojo pojo. So tuko na mzee mzima hapa, yuko na pajero lake hapa.
Ala, karibuni bwana, karibu karibu bwana.
I hope after hapa nitakuwa nimegain weight.
So tushafika hapa, tuko at a place inaitwa Maalim, ambayo tumelocate hiyo place ambayo ndio hii hapa iko nyuma yetu, ambao wako na the best breakfast hapa Mombasa. Pia tutaanza na iko opposite, iko karibu na Benagil. So tutakuja tupige Swahili foods hapa, ambayo the first breakfast yetu tutapiga ni mahamri na mbaazi. Tutafuatia na viazi na viloko hapo, mikate ya sinia, mikate hiyo hapa. Leo ni Swahili breakfast on a budget ambayo ni rahisi. So haina haja ya tujue nasikia njaa bana, bu twende tukale. Hivi ndo vya Uswahilini hivi sasa. Ukisikia mahamri, ukisikia kababu, sambusa, maharagwe ya nazi,
Abu, usiogope, maharagwe yote hapa.
mbazi kidogo tunkosa leo, tunchelewa manake.
Lakini pia iko badala ya mbaazi ni maharagwe. Karibu.
Vya nazi nazi.
Vitu vya Uswahilini.
Niendeleeni kuexplain wenyewe.
Hivi ndo vitu sasa, hivi sasa bwana, ndo vitu vya hivyo vya Kiswahilini. Unasikia? Nataka kuanza day siku yako unaanza na vitu vyenu vya Kiswahili.
Habari ndo hiyo. So hii ndio aftermath hii. Tushamaliza. Na kia Mungu wamenichezea rafu. Wamenichezea rafu, angalia wanaume hao.
Mtume asema ramba sana yani.
Sunna hiyo. Cha kijasho ile inavyotoka chai hiyo.
Wala mimi sikubali.
Vijana mwasweti kweli yani.
You know.
Sikubali, munichezea rafu.
Unajua kutoa ile reviews, honest reviews.
Hii ni one of the best breakfasts I've had hapa in Mombasa. Kusema ile ukweli. In a long time sijakula yani breakfast ya aina hii. Na ni kitu affordable, ushaona? Kitu affordable na waridhika, vitu vya nyumbani. Ushaona? Mbona niangalie hivyo kama umekata?
Ndio maana niteleza, alikuwa hatafuni huyu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Sasa mshakula. Who's paying for this one?
Si wewe?
I'm the boss, I pay for them. No time. Twendeni
Sawa bana.
Oe, sikuangalia, sikubali.
nikawalipie pale.
Oe, angalia hawajatafuna, wameza tu, zinteleza ndani ya matumbo.
Hivyo ndo viazi, wasikia viazi ambavyo ukivitia hivyo yapotea wenyewe tu bwana kwenye hivyo mambo yetu ya Kiswahili Mombasa raha ndo hapa sasa.
Kama mchochoro.
Hii chakula iko fit yani, kamba ya seduce mdomo yani vile, ushaona?
Yeah.
Hebu twendeni zenu hapo. So hiyo ndio umeona breakfast yetu sasa, aftermath tushamaliza sasa. Ilobaki sasa ni kujaza tumbo, tushashiba kwenda kuweka sasa, tuangalie kazi yako nyingine ya kufanya. Tukiwa na Abu hapa ambalo telezesha maamri yote, tujue hata naingia kona gani, ndo maana anoni. Tujue sasa tutafanya tabidi sanitize minyoo sasa, oh, maana doa na balaa. Kwa hivyo
Hii mic kama nini?
Ha?
Hii mic kama nini?
Hii ni mic.
so kama huja watu waangalie na huja subscribe, please subscribe. Tufanye hiyo maneno. Na mkipenda zaidi weka comment hapo chini, tutazidi kufanya zaidi na kuna power lunch mkitaka tutafanya. Kwa hivyo wacha tuone itakuwaje. Weka comment yako, suggest any video ambayo wataka tufanye, tutafanya zaidi pia. Una maoni? Bye.
To everybody. To everybody.
So everybody nini wewe?
Haiendi mbele CD. Ilikuwa hapo hapo.
Sasa sikiza.
Mimi nashiba nasinzia kweli.
To everybody who is doing this, kindly do subscribe to the channel. We know that we get a lot of viewers who haven't subscribed to the channel yet. We go up and beyond to produce content for you guys to enjoy. So the least you can do is just press the subscribe button so that na sisi pia tuendelee as creators from Mombasa. So we'll highly appreciate your support, and inshallah that will motivate us to keep creating content for you guys.
Kwa motivational speaker.
Shukran.
Ushamsikia huyu hapa Muhammad Gandhi, Mahatma Gandhi. Ndo do subscribe to Lilkindi's channel too, he has a YouTube channel.
Oye, mimi nda zangu mimi nishafika bana. Home ni pale.
Haya ba, tembea, tembeza, tembeza uji.
Kwaherini. Na wallahi mkienda sijui kwa lunch za leo tutakosana wazidasi.
Usija ocha.
Ocha.
So guys, sisi tumeamua content mpya. I hope everyone will like it. Na kama huja subscribe, as we said before, subscribe and let's hope that the more videos we make, the more interesting it will become through this journey.
Yule bro ameenda.
Ashaenda?
Basi ilikuwa naenda hivi.
Ha?
Hapana nini?
Ah, nafikiria mbutika.
Ah, basi ilikuwa naenda hivyo. Ilikuwa niingia hapo, alafu niende hivi.
Cheki huko mbele mbele kwenda na hivi, si ndio? Cheki huko mbele mbele kama tutamwai.
Kwani mbwage pale Coast, mimi ni shike road ya huko.
Sawa, as we said, basi kama huja subscribe, make sure you subscribe and more content will come soon. We're cooking something big and I hope itawavutia watu pia from all angles. Subscribe, share, like, comment.
Oh, mbona mjamaliza maharagwe jamaa?
Maliza brother, kijiko ndo hichi.